Leo nimekuja kuelezea somo hili fupi, namna gani unaweza kuvuta wateja kwenye biashara yako, kufanya biashara yako ionekane. Unaweza kuwa umeshaanza kufanya biashara yako ila biashara imekuwa nzito, mambo yamekuwa mazito hasa katika suala la wateja, mambo ya biashara yanakuwa hayako vizuri. Hata wewe pia ambaye nyumbani kwako mambo yamekuwa mazito, kila unachofanya hakifanyiki, hususan kwenye masuala ya pesa, pesa hazikai, mambo hayawi mazuri, basi pia dawa hii inakuhusu. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Hii niliyoishika jamani, hii ni pilipili manga. Nadhani watu wote mnaifahamu pilipili manga. So utakwenda dukani, utatakiwa kununua pilipili manga yako, na itakiwa iwe kiasi kingi. Mimi hapa nimepata tu kidogo, ila itabidi ununue kiasi ambacho ni cha kutosha. Utatakiwa kuwa na pilipili manga yako. Utakapoipata pilipili manga yako, utakuwa kwenda kwenye eneo la biashara yako au nyumbani kwako. Sehemu popote ambako unaona kuna uzito kwenye masuala ya pesa, ni kwenye biashara yako, ni nyumbani kwako. Utakapoichukua pilipili manga yako hii, utaichukua kisha utaanza kunuia mwenyewe kwa imani yako, ukinuia kuhusu masuala ya pesa, pesa zako masuala yafunguke, nyumba yako iwe nyepesi kuingia pesa, biashara yako iwe nyepesi kupata wateja. Kisha tutakuwa kuchukua pilipili manga yako hii na kwenda kuimwagia eneo la biashara yako. Kama ni kwenye ofisi yako, utamwaga mwaga chini hii pilipili manga, au hata kama ni ndani kwako pia utatakiwa kuanza kumwaga mwaga chini, na baada ya hapo utaanza kufagia. Yaani unaimwaga alafu unaanza kuifagia. Utakapoimwaga kama ni kwenye kiofisi chako au kwenye kiframe chako, utakapoimwaga mwaga kila sehemu, kisha utaanza kufagia. Unakuwa kama unaifagia sasa, unaikusanya kuitolea nje, lakini usiitoe, yani usiitupe nje. Utaikusanya vizuri kisha utaizoa. Utakapofagia vizuri, kusafisha vizuri nyumba yako, utaichukua yale mabaki ya pilipili manga yako, kisha utatakiwa kufukia mbele ya biashara yako au mbele ya nyumba yako. Yaani baada ya kisha umeifagia vizuri pale sehemu pote ambako ulikuwa umeimwaga, kisha utahitajika kwenda kuifukia eneo la mbele la biashara yako au mbele ya nyumba yako. Hakika ukifanya kwa imani, dawa hii ni nzuri sana na utakwenda kuanza kuona mabadiliko. Kama ni kwenye biashara yako, wateja wataanza kuongezeka, pesa zitaanza kuonekana. Ni kwenye nyumba yako utakuwa ni sumaku ya pesa na nyumba yako itakuwa haipungukiwi na pesa. Cha muhimu, kama unaamini katika nguvu za asili za ulimwengu, kama unaamini Mungu ameweka vitu mbalimbali katika ulimwengu viweze kutusaidia katika shida mbalimbali, basi dawa hii inakuhusu, na ukifanya kwa imani hakika utaona matokeo tena kwa haraka tu. So cha muhimu, tafuta pilipili manga yako, unamwagia eneo ambalo unahitaji watu waongezeke kibiashara, unahitaji pesa zionekane, kisha utafagia na utakwenda kufukia mbele ya eneo la biashara yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama pia wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.